Bana, moja kati ya wanawake wote ambao wametoka na Diamond Platnumz, huyu mwanamke mara nyingi sana alikuwa anasifiwa ni mwanamke ambaye amejua kujilinda na ametunza brand yake vizuri kabisa, ndio maana hata makampuni mbalimbali yako tayari kufanya kazi na Hamisa Mobetto. Hamisa alikuwa ni maarufu sana kuanzia pale alipoanza kutoka na msanii Diamond Platnumz 2018 pale 2019, lakini kwa bahati mbaya Diamond Platnumz pamoja na Hamisa walishindwa kabisa kuendelea kwa sababu ya familia ya Diamond Platnumz ilikuwa haimkubali kabisa Hamisa Mobetto. Hivyo Hamisa akajitahidi sana kumlea tu mtoto wa msanii Diamond Platnumz licha ya Diamond Platnumz na familia yake kuwa mbali kabisa na Hamisa Mobetto. Lakini licha ya yote hayo, nyota ya Hamisa ilikuwa inang'ara kweli kweli. Lakini bana, kuna kitu ambacho kimegundulika sasa hivi baada tu ya Hamisa kufunga ndoa ambayo alifunga mwaka huu hapa, ilikuwa ni mwezi wa pili kama sio mwezi wa tatu 2025 hii hapa. Hamisa alipofunga ndoa na mchezaji mpira maarufu kabisa anaitwa Aziz Ki, watu wengi wanasema sasa hivi ile nyota ya Hamisa ni kama imefifia kidogo. Unajua zamani ilikuwa ni ngumu sana siku iishe haujasikia neno lolote kuhusiana na Hamisa Mobetto na vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi Hamisa anaweza akapita hata wiki moja haujasikia lolote kuhusiana na yeye na vitu kama hivyo. Sasa sijajua ndo utu uzima au vipi, lakini sasa hivi ni kama Watanzania taratibu wameacha kumfuatilia Hamisa Mobetto. Bana, watu wengi wanasema mara nyingi sana mtu akiolewa kuna nyota ile ambayo of course kuna vitu vingi sana ambavyo vinaongelewa. Kwanza kabisa kuna baadhi ya watu wanasema kwamba ukiolewa na mtu fulani hiyo nyota yako inaweza ing'are zaidi au ififie zaidi. Sasa tangu Hamisa alipofunga ndoa na Aziz Ki, nyota yake ni kama imefifia. Hivyo Aziz Ki ni kama ameichukua ile nyota ya Hamisa Mobetto na vitu kama hivyo. Watu wengi wanasema hapa Hamisa itabidi ajue vizuri kabisa kwamba mume aliye naye ameififisha nyota yake. Hilo ni jambo ambalo lipo wazi na of course ni jambo ambalo limeongelewa sana hivi karibuni. Basi moja kwa moja nikasema hapana, jambo hili kwa nini nisilete hapa na tushauriane kama ni kweli unahisi mwanaume au mwanamke uliye naye anaweza kufifisha au kung'arisha nyota yako. Bana, hapo chini tukutane kwa pamoja. Mtangazaji anaitwa Hansi. Sijajua kwa Hamisa itakuwaje hili jambo, kwa sababu sasa hivi ni kweli Hamisa ametulia na amepoa kweli kweli, tofauti kabisa na yule Hamisa wa 2020 pale 2021. Sasa hivi Hamisa watu wengi sana hawamfuatilii ukilinganisha na zamani. Bana, tukutane hapo chini, andika komenti yako na usisahau kusubscribe na kuminyana makengele kwa habari pamoja na story mbalimbali.